Nilizungumza mwanzoni wakati nawatambulisha watu wa MCB pale. Ase sisi tunashangaza kuliko watu wengi. Yaani hapa ndio tunashangaza sasa. Kule kwingine kote hatuna shida. Hapa ndio walimu tunashangaza. Tukienda kwenye vikao vyetu mwaka juzi nakumbuka nilikuwa na mweka hazina Uswisi kwenye vikao vyao vya wafanyakazi. Wanauliza, hivyo mmewezaje nyinyi chama cha walimu kuwa na benki? Yaani watu wa Ulaya wanasema mmewezaje kuorganize chama cha wafanyakazi kinakuwa na benki? Lakini sisi hatutambui hilo. Nakumbuka 2018 kati ya walimu 280,000 waliokuwepo, waliokuwa wanatumia benki yao effective walikuwa 5,000. Yaani kati ya 280,000 wanaotumia benki yao walikuwa 5,000. Ni aibu. Yaani mfano mzuri ni huu, walimu wenzangu, una mgahawa wako umeujenga hapo hapo hapo, kitongoji kinaitwaje hapo chini hapo? Ngongona, una mgahawa wako huko Ngongona. Ukiwa una njaa unaenda kula kwa jirani. Yaani jirani tena sasa tofauti ya mgahawa wa kwako na migahawa ya majirani iko hivi. MCB riba ndio benki yenye riba ndogo kuliko benki zote hapo mjini. Wewe unaenda kula mgahawa wa jirani ambao unatoza riba kubwa kuliko kwenye mgahawa wako. Alafu ukifika jioni unalalamika mapato ya mgahawa wangu yako chini. Alafu kama unakumbuka mwanzoni mbona hiki ndio chama pekee ambao wanachama wake wanajua kusoma na kufanya nini? Angalia wanachokifanya kwenye benki yao. Yaani tuna basi letu kabisa linasafisha abiria, linatoka Chamwino linaenda Bahi asubuhi na jioni. Tukitaka kupanda basi walimu hatupandi basi la walimu, ndio hapana basi mengine. Halafu mwaka ukiisha sema mbona sasa gawio hatupati kwenye benki, hatuna gawio, kwani hatuna gawio wakati mabasi yamepanda wenzenu wengine. Naomba tuamke walimu wenzangu. Halafu hii ni vita ya kiuchumi. Wanajua wazi, naomba nisiyataje mabenki, si nikavunja sheria nje. Wanajua wazi walimu wakitumia benki yao kuna benki hapa zitakufa. Wanajua wazi na nyewe mnafahamu. Walimu tunakwama wapi? Yaani shida iko wapi sisi walimu? Tuna benki ya kwetu. Alafu hii benki ni benki ya serikali. Ndio benki ambayo kwa asilimia 98 inamilikiwa na serikali. Kwa nini nasema hivyo? Asilimia 51 ya hisa ya benki ya Mwalimu inamilikiwa na walimu na chama cha walimu. Narudia tena. Asilimia 51 ya hisa ya Mwalimu Commercial Bank inamilikiwa na walimu na chama cha walimu. Mwalimu mtumishi wa umma. Chama cha walimu ni serikali. Asilimia 17 ya hisa inamilikiwa na mfuko wa bima ya afya. Asilimia 16. Asilimia 16 iliyobakia inamilikiwa na PSSSF. Combination hii ukiangalia ni serikali. Walimu hapo kwa kweli hapana. Lakini sisi kama chama cha walimu tulishatoa maelekezo kwa viongozi wote wa chama cha walimu. Kama kuna shughuli yoyote ambayo itahitaji malipo na kiongozi huyo anatumia benki nyingine, hatumlipi mpaka afungue benki. Tumeshapitisha azimio, limekaa hivi. Kwa viongozi wote wa chama cha walimu, ana shughuli yoyote inahitaji malipo ya fedha za chama cha walimu, kama hatumii Mwalimu Commercial Bank, tutamhifadhia hiyo fedha mpaka awe na benki, mpaka awe na account kule. Na habari njema ni hii, benki yetu imechanganya, imekaa vizuri. Mpaka sasa hivi tuna zaidi ya bilioni 25 zinahitaji kukopa, walimu wakopaji hawapo, wanaenda benki zingine, naomba nisizitaje tena, kwa riba ndogo kuliko mabenki mengine. Nimeona hapa nikae kidogo kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo vilianzisha kwa lengo la kumsaidia mwalimu. Ndio maana nimesema mwanzoni ndio benki yenye riba ndogo kuliko mabenki mengine. Sababu tulianzisha kwa lengo la kumkwamua mwalimu. Nimeona nikae kidogo ili walau niongee kidogo. Tunaendelea kuboresha huduma za kimtandao. Sasa hivi chama cha walimu kinapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Na tunayo TV yetu inaitwa CWT Online TV. Kwa vijana ambao ni digitali, ukienda kwenye mitandao yote utakiona chama cha walimu. Matukio yetu yote, utasoma katiba, utasoma mgawanyo wa fedha, kila kitu utakiona kule. Tunafanya hivyo ili kila mtu aliyoko kule kijijini, aliyoko wapi, atambue.
Chama chake cha walimu.